Afrika, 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 Afrika.
Okay, bana, kama tunavyojua kwamba leo ilikuwa ndio kilele cha Malkia wa Nguvu. Alafu katika Malkia wa Nguvu miongoni ambao wameweza kuchukua tuzo, basi mama naye pia amesimama kindata kabisa, au sio bana? Yaani naye ni mmoja miongoni wa wale ambao wamesimama wima kabisa kutekeleza ambazo yeye amewishi kutekeleza. Mama, heshima yako. Hivi unaweza kuwaambia nini vijana kwa sababu umethubutu? Alafu pia vijana nao wameonekana kama baadhi yao wamelala na wewe umeweza kuchukua tuzo ya uhamasishaji.
Mimi niwaambie vijana kwanza wajitahidi sana kutengeneza vigezo, na kutengeneza vigezo kunamsaidia mtu kukaa karibu na fursa. Unaweza ukafanya kazi ukakata tamaa ukaingia mtaani kulalamika kwamba hakuna fursa, kumbe huna vigezo vya kukaa karibu na fursa. Kwa hiyo vijana wajitume, wafanye kazi kwa bidii, na kila mtu anachokifanya akifanye kwa kumaanisha na akifanye kwa ajili ya mtu mwingine, asikifanye kwa ajili yake, ili wanapofanikiwa wale ambao unawasaidia au unawahudumia au unawahamasisha, basi nawe Mungu anakutoa.
Mama, umetoka Morogoro mpaka kuja kuungana na Malkia wa Nguvu. Nini kilikupa nguvu kusema kwamba na mimi naweza nikapambana na vijana ambao wapo huko ambako wanaitwa Malkia wa Nguvu?
Mimi niseme kwamba nimesukumwa kwa sababu ninatamani sana Watanzania, serikali na jamii kwa jumla ijue kwamba kuna makundi ambayo yamesahaulika, ambayo tunatakiwa tuelekeze nguvu sasa kule ili tuweze kuwaokoa, kwa sababu hakuna mtu anayejua aliyeko kule ni nani. Inawezekana ni mtoto wako, kwa sababu kuna kazi nyingine zinafanywa kwa siri. Kwa hiyo lazima sasa jamii tuone kuna umuhimu wa kuyagusa yale makundi na kuyasaidia, kuyapa kazi mbadala badala ya kuwaacha na kuwahukumu.
Hebu tuambie, kwa sababu huu mwaka wa 2021 awamu ya sita tupo na mama, lakini pia nawe umeungana katika wakina mama wengine wote kusimama kwa kuonyesha kwamba umalkia wako wa nguvu. Hii kwa namna nyingine ama moja unaweza kuzungumzia vipi, kwa sababu tuna mwanamama ambaye anatuongoza kwa sasa hivi na mwanamama pia ameweza kuja kuchukua tuzo ya uhamasishaji.
Mama, ninampongeza Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nimwambie mama kwamba sisi wanawake tuko nyuma yake na tutafanya vizuri kuhakikisha ile nafasi anayokaa pale anapata heshima na watu, na tutaiambia Watanzania, tutaiambia jamii na dunia kwamba wanawake tunaweza.
Okay, tulikuwa na mama bwana. Mama, kabla hujaondoka, hebu wape neno la mwisho kabisa wa Tanzania ili wapate kitu cha kujifunza kutoka kwako.
Watanzania nawaambia muishi kwa ajili ya wengine. Wengine wanapofanikiwa na wewe umo. Ishi kwa ajili ya wengine.